Karibu na mimi utakuta yeah, official 6 TV, of course, kama mnavyofahamu na kama ambavyo unaweza pia kuona hapa, yupo eneo la tukio na ameshafika, anajaribu kusalimiana na baadhi ya watu wake wa karibu zaidi. Ulinzi ni kama ambavyo unaweza kuwa unaona, ulinzi ni wa hali ya juu zaidi, lakini bado tunapata airtime ya kuweza kusogeza karibu na masikio yako. Hapo unayemuona hapa tunaye Ricardo Momo ambaye anapiga naye story pia na Dangote pia kama ambavyo unaweza kuwa unamuona na unauona, tutaendelea kusogezea kila update ambayo inaendelea hapa eneo la tukio. Of course, ikiwa ni maandalizi ya kuelekea Kigoma leo, ikiwa ni moja kati ya siku ambazo ameshazitangaza atakuja kwa mzee mkubwa zaidi ya East. Na kama mnakumbuka aliweza kusema kwamba mnamo tarehe 28 majira ya saa kuanzia majira ya saa 12 atakuwa eneo la tukio. So tayari ameshafika eneo.
Simame aongee kidogo. Alafu anajua yani anasumbua huyo mshenzi. Momo na fumbwe. Yaani anajua anawasumbua. Anajua kabisa anachokifanya. Nakupa. Ngoja ni. Ngoja nitoe. Ngoja tuwe. Alafu ndo
Mwenyewe. Umetisha.
Sawa.
Kila siku na post nitakachoweza kufanya ni kusema kwamba niko bado hapa maeneo ya Mwanza kwa mamangu, na watu kwenye Instagram wanasema nilio ndefu, hivi ndefu lakini sawa. Naenda kuzinyoa Kisesa kwa mama.
Kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vile ambavyo ameweza kupanga. Kabla sijaenda kwa Lavalava, nataka nizungumze na huyu ambaye yuko kwenye show ambayo Lavalava ataipiga kwenye stage na Chibu Dangote. Mambo ni aje bro? Fresh.
Hizi kelele ambazo nazisikia bwana ni kunda nini? Anaongea kuhusiana na kumposti mume wake, watu wanalaumu nini? Kipindi hicho hana mume, watu walikuwa wanamdisi, si ndio? Sasa hivi kapata mume, kashaolewa, bado watu wanaendelea kumdisi. Sasa wanataka nini?
Ingia karekodi. Kama unatuliza hivi alafu. Tulia, ngoja. Kaa. Usiende hivyo. Wewe zunguka hivi mwanangu.